Yesu asifiwe. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo. Tutaendelea na majira ya mwaka wa kanisa na sasa ni Krismas kwa awamu nyingine. Nitasoma mstari mmoja kutoka Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Mstari huu ukiwa kama ulivyo unaweza ukamfanya msomaji kuelewa kuwa walio wake hawakumpokea ama kwa sababu walikataa, walimfukuza, walitingwa na majukumu mengine au sababu yoyote ile. Kwenye mstari huu kuna siri ya namna yake ambayo tusipokuwa makini hata sisi tunaosema tunamsubiri Yesu atokee, atakapotokea tutapigwa chenga kama sio tobo, kama ambavyo wenzetu walifanya. Kwa hiyo kuna kitu cha pekee ambacho hapa lazima tumwombe Mungu atusaidie tujue. Naomba tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, wewe unayetusaidia sisi katika mambo yote, tunakushukuru kwamba neema yako ya pekee inayofunuliwa kwetu ingalipo hata sasa, na ndiyo maana tunapata nafasi ya kuhubiriana, kukumbushana na kuelekezana habari za ufalme wako. Asante kwamba wewe ni Mungu usiyechoka, Mungu mwema, mwenye rehema. Sifa yako ni kuu mno mahali pote. Tusaidie hata sisi kulitambua hili na kisha kukaa katika mapenzi yako. Asubuhi ya leo sema nasi kwa Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, katika vitabu vya Biblia hasa vile vya Agano la Kale, ukiangalia tangu Mwanzo hadi Malaki, utagundua kuwa vinaeleza habari ya aina moja ilivyo katika mwendelezo. Mwanzo 1 na 2 vinaeleza uumbaji na namna Mungu alivyouona uumbaji huo. Alifanya kila kitu kuwa chema na akatangaza hivyo. Na kwa kuwa kila kitu kilikuwa chema kikamilifu, aliridhika na akamkabidhi mwanadamu kikiwa katika hali hiyo ya ukamilifu. Lakini Mwanzo sura ya 3 inaeleza namna shida ilivyoingia duniani. Usipokuwa makini pale unaweza ukamlaumu mtu au ukalaumu hili au lile. Kuna siri kubwa pale. Hata hivyo, kuanzia sura hiyo ya 3 ya Mwanzo tunaona namna Mungu alivyopanga kuziondoa shida hizo. Kuanzia hapo kumekuwa na mfululizo wa kuenea kwa shida hizo katika jamii ya mwanadamu na namna Mungu ambavyo amekuwa akishughulika nazo. Kuna watu hujiuliza kwa nini Mungu asimalize shetani, maana ndiye mkuu. Mungu si anaona kila kitu hata kabla ya kutokea? Kwa nini asimuondoe shetani mara moja ikiwa alijua atakuja kuleta maafa kwa wanadamu hapo baadaye? Kwa nini Mungu hakuleta ukombozi mara moja? Amesubiri miaka nenda rudi. Maswali mazuri haya ambayo huenda majibu yetu yatakuwa ni ya kupapasa papasa tu. Lakini Mungu hupenda kutoa maelekezo na kisha mtu afuate kwa uhuru au hiari. Halazimishi. Na anapenda mtu achague kile anachokitaka, sio alazimishwe au achaguliwe. Shetani yupo, mdanganyifu yupo. Lakini kumbuka, kabla huyu mdanganyifu hajaja, Mungu alikuwa ameshajifunua kwa ulimwengu. Kabla uongo haujaja, ukweli ulikuwepo, maelekezo ya Mungu yalikuwepo. Kabla shetani hajaleta mashaka yake, uhakika ulikuwepo kwenye neno, tena unamalizika na neno kabisa, hakika. Ikiwa sisi haturidhiki na ukweli tuliopewa, basi tutaangukia kwenye uongo, kwenye mashaka, na hivyo ndivyo tunavyokuwa mara kwa mara. Ndugu zangu, hata hivyo Mungu amekuwa akishughulikia jambo la kutuweka sawa, kuturejesha pale tulipotoka. Njia mojawapo ambayo Mungu amekuwa akiitumia kuwarudisha watu katika mstari ni kuwatuma wajumbe ambao hawakuonya tu, bali waliwaambia watu kuwa Utakuja wakati ambao Mungu atamleta Masihi na huyo ataweka utaratibu katikati ya wanadamu. Masihi maana yake aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo atamleta yeye aliyepakwa mafuta na huyu atafanya sawa sawa. Kwa kuwa taifa la Israeli ndilo lilikuwa teule, hadi ahadi hizo zilipitia kwao. Katika Agano la Kale kuna vifungu vingi tu tunavyosema na vinavyosomeka na kusomwa na kutoa habari juu ya ujio wa Masihi na atakapokuja atafanya nini. Kwa mfano, ukiangalia yale majina 10 ya vizazi, kizazi cha kwanza tangu Adamu hadi Nuhu, yale majina yale, sijui Adamu, Seti, Kenan, Enosh, halafu nakuja sijui Mahalaleli, Yared, Henok, Methusela, Lamek na Nuhu mwenyewe, unapata hapo kila jina lilikuwa na maana yake. Nilikuwa nikifundisha darasani, naambia kwamba ukiunganisha maana za majina yao, yani unapata habari inayoeleza habari za kuja kwa Yesu. Kwa mfano, kama tungeanza kusema tunaye Adamu, maana yake mtu au udongo. Ukija kwa Seti ni aliyechaguliwa au aliyetumwa, aliyetengwa. Ukija kwa Enosh maana yake ni majivu au kifo. Ukija kwa Kenan ke huzuni na hivi. Hasa hadi hapo mtu aliyechaguliwa kufa kwa huzuni. Halafu utaendelea hapo kwa Mahalaleli, unakuja kwa Yared, maana yake alipakwa mafuta au alitengwa, ndo Mahalaleli, halafu au alibarikiwa. Halafu unapokuja kwa Yared ni kushuka. Kwa hiyo alishuka. Ukija kwa Enoch maana yake kufundisha au kuhubiri, maana yake atashuka duniani kufundisha au kuhubiri. Na unapokuja kwa Methusela mauti yake italeta. Kwa Lamek maana yake ni aliyechoka, aliyejichokea, aliyelemewa. Hasa mauti yake italeta kwa waliolemewa. Nuhu ndio anakamilisha mambo. Nini? Faraja au pumziko. Kwa hiyo mauti yake italeta faraja kwa waliolemewa. Mauti yake italeta kwa waliolemewa pumziko au faraja. Sasa ni nani huyo kama sio Yesu pekee? Kwa hiyo hali hii alianza kuitangaza tangu mwanzo kabisa. Kwa bahati mbaya tumekuwa hatuoni, hatufuatilii. Hata wenzetu wakati huo walikuwa hawafuatilii. Kwa hiyo watu hawa walifikiri kwamba Masihi huyu ajapo atakuja kama mtu mzima na sio mtoto, na tena akija atatokea Yudea katika ukoo wa Daudi, kwa kuwa Masihi alikuja na kuzaliwa kama mtoto. Wale waliokuwa wanasubiri walipigwa chenga ya macho. Na tena ile kuzaliwa Bethlehem na kisha kwenda kukulia Galilaya, ndio kabisa walimhesabu Yesu kuwa ni mtu wa Galilaya, na kwa kuwa Galilaya inatenganishwa na Samaria hapo katikati, baadhi yao walimuita Yesu ni Msamaria na wengine wakaishia kusema ana pepo huyu. Kwa hiyo mtu walimuona ni kama mtu asiyehusiana kabisa na agano. Ndio maana hata Yesu alipokuwa ameanza wajibu walimkataa wakisema maandiko hayasemi kuwa atatokea Galilaya bali Yudea. Angalia Yohana sura ya kwanza mstari wa 46, Yohana sura ya 7 mstari wa 41 na 42, na alafu Yohana sura ya 7 mstari wa 52. Wale wasomi wa maandiko wanabisha kabisa na kusema kwamba haiwezekani. Kwa kuna wakati tunafikiri tunajua maandiko na kumbe sisi ni weupe kabisa. Mungu atusaidie. Huku kwenye sharika na makanisa yetu, bila shaka tunakumbushwa vifungu vingi tu ambavyo manabii walitabiri juu ya ujio wa Masihi. Vitafakarini hivyo mara kwa mara, tena kwa makini. Makanisa ambayo kwao ufalme wa Mungu ndio kipaumbele, wanachokifanya Kwenye majira na nyakati kama hizi wanaweka mpango na mkakati wa kuhakikisha watu wanaijua kweli vizuri. Kwa hiyo muda kama huu wanaweka semina za kuwafundisha watu hatua kwa hatua ili wajue kwa nini kuna tukio kama hili. Wengine huwa wanaweka mfululizo siku 40, wanatafakari, wanafanya. Unaambiwa akitoka hapo watu wana nguvu za kiroho na wanakuwa na ujasiri wa kusema ndio tunajua mambo haya. Kwa hiyo mambo ya namna hii yanakuja, lakini inategemeana. Mungu atusaidie ili sisi pia kwa wakati wetu tuone tunafanya nini, lakini lengo likiwa ni kuhakikisha watu wanamjua Mungu ambaye Yesu Kristo amekuja kumfunua, basi tutafanya hivyo. Kumbuka, tukimjua Mungu huyu kwa mujibu wa Ayubu tutakuwa na amani, maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lakini Yesu anakwenda mbali zaidi. Hatutakuwa na amani tu, bali tutakuwa na uzima wa milele. Angalia asemavyo kama Yohana alivyotuandikia, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Lengo letu likiwa kuwaongoza watu kwa Yesu ili wamjue Mungu kupitia huyu Yesu aliyejifunua kwetu, basi tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha watu wanazisikia na kuzielewa habari za Yesu. Hayo mengine yatakuja kutufuata baadaye, yatakuja kufuata mfumo, Mungu akiwa ameruhusiwa kukaa mahali pake. Kama tuko na mioyo inayotaka kuelewa, basi hapa kuna sehemu yetu. Mungu atubariki. Nitarudi na kipindi kinachotuambia historia ya ujio wa mwana wa Mungu tunapoingia kwenye sikukuu. Lakini hapa mwishoni tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, wewe usiyechoka kutupenda, uhimidiwe hata nyakati hizi. Baba, tunakushukuru kwamba ulitupa nafasi ya kusikia ujumbe huu, kwamba ulikuja kwao walio wake, lakini kwa sababu ya kufikiri wanajua, walipotelea kwenye kufikiri. Ulipokuja hata hawakukuona. Tusaidie Bwana, ili sisi pia tusije tukafuata mkumbo huo huo. Tupe unyenyekevu wa mioyo na ufahamu, hekima yetu iwe ni ile itokayo kwako. Zaidi sana tukupokee wewe katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwamba ulitupatia kipindi hiki, na asante kwamba nyakati hizi umetupa nafasi za kusemezana mmoja kwa mwingine hata kama hatuonani kwa uso. Uwe nasi sasa na daima, na endelea kutuandaa kwa vipindi vijavyo. Kwa Yesu Kristo. Amen. Haya, Mungu atujalie tuonane tena wakati mwingine. Ubarikiwe.